Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram alladhi allama bilqalami allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala jami'il ulumi wal hikam Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi dhawi tuqa wal himam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, nilikuwa nikisikiliza kwa makini Sheikh namna alivyokuwa akitoa taarifu. Ni kweli kabisa nilikutana na Sheikh Ramadhan Sungu alayhi rahmatullah kwa Bwana Adam Kimbisa, sehemu ambayo tulialikwa watu mbalimbali kwa ajili ya dua ya marehemu baba yake. Na pale niliwahi kutambulishwa mashekhe wawili wakubwa, mmoja akiwa Sheikh Ramadhan Sungu, wa pili akiwa Sheikh Ahmed Zubair, ambao wote wameshatangulia mbele ya haki. Lakini mashekhe hawa wote wawili pamoja na umri wao na ilmu zao walikuwa watu wenye adabu na akhlaq za hali ya juu, walikuwa watu wenye tawadhu ya hali ya juu, tawadhu na akhlaq zilizowapelekea wao kusema maneno aliyoyasema hapa shekhe, yaliyotoka katika kinywa cha Sheikh Ramadhan Sungu, mtu wa kawaida mwenye elimu kama ya kwake, mwenye umri kama wa kwake na mwenye nafasi kama ya kwake, asingeweza kusema maneno hayo tena katika hadhara na mbele za watu wengi. Hizo ni kauli za mutawadhiin na ni kauli za watu waliojipamba na tabia za mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa yakini niliwapenda sana wazee wawili hawa, na wote vifo vyao sikujaliwa kuja katika maziko yao na mazishi yao. Ni juzi tu tulilala Dodoma na tukafanya hadhara katika msikiti wa Sheikh Ahmed Zubair, na nilimkumbuka sana na tulimfanyia dua pale. Lakini kumbe kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inatuchunga chunga tufike kwa shekhe mwingine ambaye alikuwa pamoja na Sheikh Ahmed Zubair, ambaye ni Sheikh Ramadhani Sungu. Kana kwamba Mwenyezi Mungu anatupitisha katika sehemu hizi za watu hawa tuliokutana nao. Ni miaka mingi, sikumbuki ilikuwa ni mwaka gani ule, lakini ni zaidi ya miaka 6 mpaka 5 inaweza ikafika miaka 6. Sheikh ananikumbusha ni muda mrefu, lakini hawa watu hata wakifa bado wanatusomesha, kwa sababu alim hafi. Naam, wa dhul jahli qabla almauti mautun li ahlihi wa ajsaduhum qabla alquburi quburu. Ni wajinga ambao hawakusoma kabla ya vifo vyao, huwa wenyewe wameshakufa lakini hawana habari. Lakini je, watu wenye elimu? Watu wenye elimu wako hai hata kama watakufa miaka na miaka. Ni mara ngapi tunawataja ulama kibar kila katika majalis kama haya, masharifu tuliosikia hapo, ulama wote waliotajwa katika sehemu mbalimbali ambazo tumepita wamekufa zamani, lakini bado tunawakumbuka na utadhani wako hai kutokamana na zile sifa walizokuwa nazo katika uhai wao. Alalimu la yamut, Bado atabakia kuwa hai. Kilichomfanya kuwa hai ni ile elimu yake, anatajwa tajwa. Fa idha mata dhikruhu baqin ila yaumi alqiyama. Ni vyema watoto kama hawa wenye kutafuta elimu wakajua sharafu la ilmu, lakini pia pamoja na sharafu la ilmu watambue kwamba hiyo elimu haina maana yoyote kama haitopambwa na tabia njema na akhlaq alizokuwa nazo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenye hekima alipoulizwa aliwahi kusema, tamassak bil akhlaq falilmu bila khuluqin jahlun, shikana sana na tabia njema, kwani elimu bila ya tabia njema ni ujinga. Alilmu bila khuluqin jahlun walmalu bila khuluqin faqrun. Na hata ukiwa na mali, ukiwa na pesa, mali zozote ulizokuwa nazo, mamilioni yoyote utakayokuwa nayo, lakini kama una tabia chafu, una tabia mbaya, we ni fukara. Almalu bila faqr, almalu bila khuluqin faqr. Lakini pia anasema annajahu bila khuluqin fashalun. Kufaulu kokote utakakofaulu wewe katika jambo lolote, lakini kama huna akhlaq nzuri, kufaulu kwako ni kufeli tu. Kwa akhlaqi inakubeba mwenye elimu. La tahsabanna alilma yanfa'u wahdahu ma lam yutawaj rabbuhu bikhalaqi fa idha ruziqta khaliqatan mahmudatan faqad istafaka muqassimu larzaqi. Usidhani wewe talibul ilmi kwamba elimu peke yake itakuwa ina maana kama hujaipamba nafsi yako kwa tabia njema. Akikupamba Mwenyezi Mungu kwa akhlaq kama hizo za mashekhe wetu, basi i'lam anna Allah qad istafak, Mwenyezi Mungu amekunyanyua, amekuweka katika daraja ya hali ya juu. Kwa sababu gani? Kwa sababu asilimia kubwa sana ya watu tunaoishi sisi Waislamu wako aina mbili. Kuna mtu dhu dinin ila akhirihi, utaona amekamata dini, lakini pande moja katika mambo mazuri ya dini amekosa. Sayyi'ul khuluq, hasanuddin sayyi'ul khuluq. Ni mzuri katika dini, lakini ni mbaya kweli kweli katika tabia. Ikiadhiniwa yuko msikitini, na pengine sunna zote anaonekana madhari yake anazo, anatembea na mswaki kabla hata ya udhu au kusali, utaona anasugua meno yake, mpaka kanzu utaona kakata inakaribia kufika kwenye magoti, ndevu anazo vizuri, kila kitu utamuona, maanake anasema yeye ni mtu wa sunna hasa, lakini akianza kufungua mdomo wake hakuna anayeweza kuishi naye, la yutaq, kwa sababu ni sayyi'ul akhlaq. Lakini kuna wengine ni hasanul akhlaq sayyi'ud din, upande wa tabia ni mzuri, anapendeza katika jamii, yupo pamoja na watu, halitokei la kutokea katika jamii, utamwona ni msaada, lakini kusali hataki, kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kusoma elimu, mengine yote ya jamii yuko mstari wa mbele. Hapana, wote wawili hawa ni wrong. Lazima uwe hasanuddin, hasanul khuluq. Hata ukiwa na elimu bado elimu yako haiwezi kukushufaia kama utakuwa sayiul khuluq. Ndio maana kijana mmoja aliulizwa, ibnu man anta, wewe ni mtoto wa nani? Akasema ana ibnul khuluq, mimi ni mtoto wa akhlaqi nzuri. Bwana aliyemuuliza swali lile akampa zawadi, akamwambia umejinasibisha kwa yule ambaye hakuna mfano wake. Huo ndio Uislamu. Akamwambia haya, kunibna man shita waktasib adaban yughnika mahmuduhu anin nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laisa alfata man yaqulu kana abi. Unawezekana ikawa wewe unaye baba kabisa, lakini ukawa ni yatima. Laisa alyatimu man qad mata walidahu bal alyatim Yatimu lilmi wal adabi. Wanasema yatima sio yule aliofiwa na mzee wake wala mamake wala babake. Yatima ni yule ambaye amekosa elimu na adabu. Falmar'u bifadilatihi la bifasilatihi, walmar'u biadabihi la biathwabihi. Walmar'u, mtu huhesabiwa kwamba ni mtu kweli, si kwa nguo zake alizovaa, bali kwa adabu zake, si kwa jamaa yake kwamba kabila lake ni kubwa au ana watu wengi katika ukoo wake, bifasilatihi la bal bifadilatihi, huhesabiwa kwa mazuri yake, kwa mambo makubwa ya akhlaqi ambayo Muislamu anatakiwa ajipambe nayo daiman. Ndugu zangu, pahala ambapo tumefeli Waislamu wengi, tumefeli katika suala la kujipamba na tabia njema, si wanaume si wanawake, si watoto si wakubwa, na hasa katika zama zetu hizi za mitandao, akhlaq zetu zimezidi kuvurugwa. Ukiuliza sababu, ni kwa sababu ya kuiga yale tunayoyaona katika tawasul alijtimai.